Fala tushmit bi al-a'daa wala taj'alni ma'a al-qaumi dhalimin, usiwape maadui kicheko kwa kuniadhibu mimi, wala usinihukumu mimi mpotofu ukanijalia mimi ni miongoni mwa madhalimu. Mimi si dhalimu na sijafanya kosa. La tusiu ilayya, usinitendee, usiniadhibu adhabu mbaya, usinifanyie baya. Hata yasurra al-a'daa, mpaka utakalonitendea mimi likawafurahisha maadui. Usinichukulie hatua mbaya ambayo itawafurahisha maadui wangu. Wayushmitu biihanatika ilayya, ukawapa furaha kwa wewe kunidhalilisha mimi. Yani unanidhalilisha mbele ya maadui zangu ili wao uwape furaha. Usifanye hivyo. Wala tajalni, na upande mwingine usinihukumu na mimi upotovu kwamba na mimi nimefanya hili kosa au nimeshiriki lifanyike, nimechangia lifanyike. La tajalni, usinijalie na mimi fi adadi dhalimin, katika orodha ya watu waliodhulumu kwa kufanya kosa kubwa na baya kama ile. Bilmuakhadhati au nisbati ila taksiri, kitakachokupelekea unihukumu mimi nimeshiriki kwenye kosa ni lawama zako kwamba sikuwajibika ipasavyo kwenye dhamana ulioniachia, lakini nilijitahidi kadiri ya uwezo wangu, mwisho wa uwezo wangu nimefanya yanayostahiki, lakini sikusikilizwa, sikuheshimiwa. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, adh-dhalimin, maana ya dhalimin ai maana yake alladhina abadul ijla, watu waliomkufuru Mungu wa kweli wakaabudia sanamu. Kwa hiyo kutokana na muda sio rafiki, tuweke hapa leo. Tutakuja kuendelea na aya hii inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Tunaweka kwenye aya 150. Baada ya Musa kuambiwa aje chini, hatua gani alichukua? Tutakuja kusoma hapo baadaye inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wattakhadha qaumu Musa, walijifanyia watu wa Musa banu Israil, min ba'dihi, baada ya Musa kuacha kuondoka kwenda kuonana na Mola wake. Alipoondoka tu pakafanyika makosa. Watakhadha qaumu Musa, walijifanyia watu wa Musa, min ba'dihi, baada ya Musa kuondoka, min huliyihim, kutokana na mapambo yao yale ya dhahabu, walijifanyia ijlan jasada, umbo la ng'ombe. Lahu khuwaru, ng'ombe huyo anatoa sauti kama ng'ombe anayelia vile. Huyo ndo wakamfanya Mungu, wakampenda wenyewe na wakamwabudia. Allah anauliza, alam yarau annahu la yukallimuhum, hawa watu vipi wanajifanya hamnazo hivi? Ndo hawaoni kama yule ndama hawasemeshi jambo, hajawaambia kitu? Wala yahdihim sabila, wala hajawaelekeza kwenye jambo lolote lenye manufaa. Mungu gani alokuwa haelekezi, haumbi, haruzuku, hafanyi chochote? Ittakhadhuhu, wao wamemfanya ni Mungu, wakanu dhalimin, wakawa wamedhulumu nafsi zao, wamekosea kosa kubwa la kuwatoa katika radhi ya Allah. Walamma suqita fi aidihim, walipojutia kosa lao, waliporudi chini wakafikiri, wakaona wamekosea. Warau annahum qad dallu, na wakajiona kwamba wamepotea, tena upotovu mkubwa. Qalu, wakasema, la illam yarhamna rabbuna, kama hatoturehemu Mola wetu, wayaghfir lana, na kutusamehe, lanakunanna minal khasirin, wallahi tutakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara, tena hasara kubwa, maana wanaenda motoni. Allah anasema kosa la kushirikishwa halisamehe, halisamehe ukifa nalo.
Walamma rajaa Musa ila qaumihi, Musa aliporudi kwa watu wake, ghadbana asifan, akiwa na hasira sana na ana masikitiko, kakerwa kweli. Qala, alisema kwa watu wake, bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, mumeniwakilisha vibaya baada ya kuondoka, hamkutendea haki, hamkutenda haki kwa kutokuwepo kwangu. Ajiltum amra rabbikum, hivyo mmekuwa na haraka ya ile agizo la Mola wenu, kuambiwa msifanye chochote mpaka munisubiri nije. Wa alqal alwaha, alipofika pale alikuwa na mbao kazitupa chini. Wa akhadha birasi akhihi, akamshika ndugu yake kichwani, kashika nywele ndevu. Kwenye aya nyingine kwenye sura Taha akasema la ta'khudh bilihiyati wala birasi, naomba Musa usinivute ndevu wala usinishike nywele za kichwa. Na hicho ndo hapa kalalamikia, kitendo chako hicho kitawapa maadui kicheko, unawafurahisha maadui, na wala mimi usiniunganishe nao ukasema na mie ni adui kama wao. Kamshika sawa sawa ndugu yake, akhadha birasi akhihi, kamshika kichwani ndugu yake, yajuruhu ilaihi, anamvutia upande wake. Qala, kasema Nabii Harun, ibna umma, ndugu yangu we, innal qauma stadafuni, hawa watu sio kwamba sikuchukua hatua yoyote, lakini watu wamenidhoofisha, hawakuheshimu madaraka ulionikesimia kuwasimamia. Wakadu yaktulunani, na walikaribia hata kuniua. Hii kesi ilikuwa nzito kuliko unavyofikiria. Fala tushmit bi al-a'da, kwa hiyo unachonifanyia usikifanye kwa sababu utawapa maadui kicheko. Usiwape maadui zetu kicheko. Wala tajalni ma'al qaumi dhalimin, wala usinihukumu na mimi kuwa ni miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao. Sijashiriki katika hilo kosa, nilipania kiume kulidhibiti lisitendeke, lakini wamenishinda, wamenizidi nguvu, ndio maana yakatokea yaliyotokea. Nini Musa atafanya? Tutasoma kwenye aya 151 na zinazofuata. Wallahu a'lamu, wa salamu alaikum.